رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون.
على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون.
Kuja hapa kulitekeleza lile ambalo tumelikusudia, nalo ni kuja kuona kwa kiwango gani wanafunzi wetu wamejihimiza na kuhimizwa na walimu njia ya pili ya kuweza kusaidia kufikia malengo. Inaonekana imeanza hatua ya mwanzo, juzu ya kwanza, juzu ya pili, juzu ya tatu, juzu ya nne, juzu ya tano mpaka juzu 30. Tuwapongeze sana washiriki. Na kabla sijasahau, sisi ofisi ya Mufti, washiriki wote tunawaahidi tutawaletea msahafu mmoja mmoja washiriki wote.
Walimu na wazazi na uongozi kwa mshikamano huu, kwa sababu siri ya hili kufanyika ni mshikamano na mashirikiano yalikuwa kati ya kamati ya wazazi, uongozi wa skuli, walimu na wanafunzi. Kwa sababu hata wanafunzi nanyi mna nafasi yenu, kwa sababu kama si utulivu wenu na kama sikujitahidi kwenu haya mambo asingefanikiwa. Kwa hivyo watoto wetu, shukrani sana, mmejitahidi sana. Ushirikiano huu umetokana na mshikamano, mshikamano ambao tumeujenga sisi wazazi, wazazi wenu na walimu wenu. Lakini tunafanya hivyo kwa sababu tunatii amri ya Mwenyezi Mungu ambaye imetuambia katika kitabu kitukufu ambao Qur'an tunasema hapa, tafsiri yake, shikamaneni katika njia ya Mwenyezi Mungu wala msifarakane. Kwa hivyo na sisi tunashikamana na tunashikamana katika njia ya Mwenyezi Mungu ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu na tunatekeleza fardhi, kwa sababu elimu katika dini ni fardhi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema talabul ilmu faridhatun ala kulli muslimi wal muslimat. Kwa hiyo tunatimiza fardhi ya Mwenyezi Mungu, tunatimiza fardhi ambayo inatokana na suna ya Mtume ambayo imetuambia kwamba tutafute elimu. Tena elimu ile ni fardhi kwa wanawake, kwa wanaume. Na
Ni juu yetu kuelewa kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kimeshushiwa kwetu sisi Waislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihi fi din, yoyote anayemtakia kheri mtu yoyote Mwenyezi Mungu anayemtakia kheri humuongoza kwa dini, humpa ufahamu, na huwezi kupata ufahamu katika dini ikiwa hukijui kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huu ni mfano mzuri na muelewe wanafunzi kwamba uongozi wa skuli hii umekuchagulieni njia nzuri Ya kujipanga katika mustakabali wenu wa masomo haya ya kisekula na masomo yale ya kidini.
Mwaka unaofuata mashindano haya yatakuwa mazuri zaidi ya mara hii. Lakini jengine, nitumie nafasi hii kuomba radhi kama kumetokea changamoto yoyote, kumetokea tatizo lolote, bado ni wagenzi ndugu zanguni. Tuna miezi miwili, lakini tumesema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mashindano haya tutayafanya, na tunashukuru alhamdulillah tumeyafanya. Kwa hiyo mtuwie radhi kama kumetokea changamoto yoyote. Wanafunzi wangu hawa wamefarajika kupata skuli kama hii, lakini juzi akiwemo rais wa wanafunzi amenifuata ofisini, mheshimiwa mgeni rasmi, ameniambia, "Mwalimu, sisi tangu nianze kusoma skuli hatujapata skuli nzuri kama hii. Kuna mafeni, ukiingia kuna IC, na sisi tunataka tutoe mchango wetu katika kuhakikisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anaenda kuchukua fomu. Kwa hiyo sikukuu ya mara hii tukipata pesa, tunataka tulete mchango tukukabidhi, halafu tumkabidhi mwenyekiti wa skuli ampelekee Mheshimiwa Rais aendelee akachukue fomu ili ya kugombania tena urais 2025."
Kwa kuanzisha kitu hichi cha mashindano ya Qur'an, kwa sababu ni kitu chema na kitu ambacho kinawapa motivation wanafunzi na kuwajenga tabia katika mwelekeo mbalimbali. Kwa hivyo tunaomba jambo hili lisiishie hapa tu, lakini iwe ndio sababu ya mwendelezo wa mashindano mengine makubwa, na ndio iwe sababu ya kuandaa watoto katika mwelekeo ambao unatarajiwa.
Kiukweli nikiwa ni mzazi mlezi wa mwanafunzi huyu, nimefarijika sana kutokana kwamba baadhi ya wazee wengi tunafikiria na tunategemea kuwa kwamba mwanafunzi ikiwa amepasi kuingia form 1 basi tunakuwa yule mwanafunzi au yule mtoto tumekosa katika elimu ya dini. Lakini kupitia hafla hii ya mashindano ya Qur'ani ambayo yamefanyika hapa katika skuli ya sekondari ya Tumekuja, basi wazee tumepata faraja na kuona kwamba hapa skuli ni miongoni mwa skuli pekee ambayo mtoto wako akiwa anasoma basi itakuwa ni sehemu ambapo itamjenga katika maisha yake.
Tunaomba tuuendeleze, kwani wanafunzi wanaweza kujifunza katika nyanja mbalimbali, na leo hapa tumeshuhudia kuona vipaji mbalimbali ambavyo vimehifadhi juzuu ya Qur'an, jambo ambalo kwa kweli ni adimu katika vijana wetu wengi wa sasa. Wengi wetu wanahifadhi muziki, makasida ambayo hayana maana, lakini suala la kuhifadhi Qur'ani amejijengea maisha yake ya baadaye pamoja na maisha ya utekelezaji katika mitihani yake.